Ni ile time again ndani YouTube channel yako ya Planta Media, sema ambao unaendelea kustream zile kali ambazo zimekuwa zikibamba kupitia mitandao ya kijamii. Of course mimi ni Tupi, lakini vile vile asante sana kwa kuweza kutune nasi, na kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe, lakini vile ukagonga kengele ili wa kwanza ili kuendelea kupata mushkeli zote ambazo zimeendelea kutrend zidi kutoka kwenye mitandao ya kijamii. So the Tanzanian sweetheart goes by Wema Sepetu, mwanadada ambaye amekuwa na ulimbwende, mwanadada ambaye ni maarufu sana, umaarufu wake ambao umekuwa ukidumu miaka na miaka, na still ameendelea kufahamika kama mwanamke ambaye anaendelea kupendwa zaidi kuliko wanawake wote ama kuliko masta wote kwa hapa Bongo Tanzania. Wema Sepetu bwana, wengi wamemuhisi kuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mshambuliaji mpya kutoka kwenye timu ya Yanga. Hii ni baada ya picha ambayo the Tanzanian sweetheart huyu Wema Sepetu aliamua kushare nasi kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Fahamu tu ni kwamba Wema Sepetu ni miongoni mwa watu mashuhuri ama watu maarufu ambao wamekuwa wakiipenda sana timu ya Yanga, ama amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Yanga. Kwa hiyo yeye kumuona akiwa karibu na wachezaji wa Yanga huenda ikawa ni jambo ambalo halishtushi zaidi, lakini hii imekuja kushtusha zaidi kwa sababu tunafahamu Wema Sepetu bwana, haya ndio mambo yake. Ama na wengi zaidi wameshtuka kwa sababu hichi ni kiungo kipya kupitia Yanga, na wengi zaidi walikuwa wakimzungumzia kutokana na muonekano wa mshambuliaji huyu mpya kupitia timu hiyo ya Yanga. Mshambuliaji huyu anafahamika kama Carlinhos, ambaye mapema kabisa aliweza kutambulishwa na tayari ameshaweza kucheza baadhi ya mechi za Yanga. So alikuwa ni mtu ambaye alizungumziwa watu wengi sana, wengi wakizungumzia muonekano wake ni kama kumsifia, huenda akawa ni handsome, na huenda baadhi ya masuperstar kupitia hapa Tanzania wakawa kama wameichukulia hii kama nafasi ya kuweza kupita naye. Na jina la Tanzania Sweetheart Wema Sepetu lilikuwa limetajwa sana kwamba kuhusishwa, huenda yeye pia anaweza akajihusisha hapa kama kuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana huyu. So kupitia ukurasa wake Wema aliposti picha kadhaa ambazo yuko na huyu mshambuliaji mpya wa Yanga ambaye anafahamika kama Carlinhos, na kupitia ukurasa wake huo aliandika caption ambayo inasema hivi: daima mbele nyuma mwiko. Na hii tunafahamu ni msemo ambao Yanga wamekuwa wakiutumia, na of course ni picha ambayo amekaa na Yanga wawili, Wema Sepetu pamoja na mchezaji huyo ama kiungo huyo wa Yanga ambaye anafahamika kama Carlinhos. Post hii ilikuja baada ya Yanga kushinda mechi yao ya jana. So of course ni kama mashabiki wa Yanga wakaamua kupitilia na post hiyo, lakini kitu ambacho kimeshtusha wengi zaidi ni namna ya ukaaji wa picha hii, ama jinsi tu ambavyo picha hii imeonekana, ndivyo ambavyo watu wengi sana wamekuwa na maswali. Kuna picha kama tatu, moja inaonekana Carlinhos akiwa na Wema Sepetu amesimama, lakini vile vile nyingine inaonekana kama akicheka, na nyingine vile wakionekana kwenye lile pose fulani la kitashtiti zaidi, ama unaweza kuzungumzia pose la kimahaba ambalo wengi zaidi waka question huende kama Madam Wema Sepetu akaamua kufanya kweli kama vile ambavyo anafanyaga kweli kwa wengi zaidi ambao wamekuwaga ni watu ambao wanakuja kuchipukia either Tanzania ama watu ambao wanakuwaga ni maarufu zaidi. So of course neno ambalo Wema Sepetu ametuachia watu wengi zaidi ni kwamba is Wema Sepetu dating mshambuliaji mpya wa Yanga ama nini ambacho kimekuwa kikiendelea? Na miongoni mwa comment ambazo zimepita ni comment ya Steve Nyerere. Steve Nyerere tunafahamu ni mtu ambaye mara nyingi sana anaongeaga ukweli, lakini vile Steve Nyerere ni mtu wa karibu sana na Wema Sepetu. Yeye alikuja kucomment kuhusiana na hii picha, kaandika hivi: una sifa wewe wala haujatukasirisha. Kwa taarifa yako, sisi Yanga tunajua kabisa hizo ni picha za matangazo ya GSM, hatujakasirika kabisa, jua hivyo. Akamtaga Wema Sepetu. Yani ni kama kwa upande wake Steve Nyerere, yani anataka kuamini kabisa kwamba ile picha ambayo Wema amepost, ambayo huenda labda wengi zaidi wamehisi kwamba huenda akawa ndo mahusiano mapya Wema Sepetu, ni kwamba Wema ana date na huyo kiungo mpya wa Yanga ambaye anakwenda kwa jina la Carlinhos. Ni matangazo tu ya GSM, lakini watu hao wawili hawako kwenye mahusiano. So hivi ndivyo ambavyo Steve Nyerere aliamua kuzungumzia kwa upande wake kwamba yeye anaamini tu hivi ni picha ambazo zimetumika kwa ajili ya tangazo fulani, kwa sababu wote hawa wapo Yanga, and of course GSM ndo amekuwa ni mtu ambaye mwekezaji mkubwa sana wa Yanga, so ni kama alikuwa wanafanya matangazo ya nguo ya GSM. Nini opinion yako kuhusiana na hili? Kwa sababu yes, Steve Nyerere kaamua kunyosha maelezo yake kwa namna hivyo, lakini wengi zaidi ni kama wamekuwa wakihusisha kwamba huenda Wema Sepetu akaa kweli kwenye mahusiano na mchezaji huyo wa Yanga. Na nikufahamisha tu mchezaji huyo wa Yanga bwana ameoa, na mara nyingi kupitia ukurasa wake wa Instagram ukipita unaweza kuona amemposti mke wake, na mara nyingi sana anaonyesha ni mtu yule ambaye yuko karibu sana na familia yake. So huenda Wema Sepetu kama ni kweli yuko kwenye haya mahusiano awe makini zaidi, kwa sababu tayari ni mtu ambaye ameshaweka wazi kwamba yuko kwenye ndoa na ni mtu ambaye anaonekana kumpenda zaidi mke wake huyo ambaye mara nyingi upendo wao unakuwa ukiendelea kuonekana zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa engo nyingine ni kama watu wakawa na diss hivi kwamba Wema Sepetu mara nyingi sana anafanyaga vitu vizuri sana, ukizingatia kama sasa hivi ni mshindi wa Harper Awards ambazo zimekuwa zikitolewa juzi tu tarehe 18 ya mwezi wa 10 2020 katika kipengele cha kuwa kama the best artist ambaye anafanya vizuri zaidi kwa upande wa waigizaji, so ni the best actress kwa upande wa waigizaji kupitia barani Afrika. So Wema Sepetu amechukua hii tuzo na of course ana deserve kwa sababu ni mtu ambaye anafanya vizuri sana hivi sasa, ukizingatia anakuja na tamthilia zake nyingi zaidi ambazo zinafanya vizuri na kuendelea kuipeleka tu Bongo Movie mbali zaidi, kama vile ambavyo Bongo Flava tayari imekuwa ikifikia kwenye ngo zima ya kimziki. So ni mtu ambaye watu wengi wanadis kwamba kuna muda anafanya vitu vizuri sana na watu wanakuwa kisupport, lakini inafikiaga kipindi kama Wema Sepetu anakuaga akijirudisha nyuma mwenyewe kwa sababu hicho vitu ambavyo yeye anakuwa akivifanya. Na hii ni watu kama wameconnect na swala zima ya Wema Sepetu kuhusishwa kwenye mahusiano na kiungo huyu wa Yanga ambaye vile ni mume wa mtu. So ni kama Wema amepewa mashtaka fulani ya kuonekana kutoka na mume wa mtu, na ukizingatia yeye yupo Bongo Tanzania, mke wake yuko mbali. So ni kama watu ambavyo wamelinganisha hapa na kupima uzito kwamba Wema akawa anaichukulia hii nafasi kwa sababu mke wa kiungo huyo Yanga yuko mbali, alafu yeye mwenyewe yuko hapa Bongo Tanzania. Vile vile on the other side watu wakasema kwamba huenda ni kiki tu kwa sababu Wema sasa hivi anahitaji kuendelea kuzungumziwa zaidi, anahitaji kuendelea kufuatiliwa zaidi kwenye kazi zake. So huenda ikawa ni kiki ambayo ameamua kuitumia, and of course ikawa ni kiki ambayo imehit kinoma sana, kwa sababu hii ni picha ambayo baada ya kuipost tu maneno yamekuwa ni mengi sana, comments zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akishambulia kwa namna yake kwa vile ambavyo anahisi kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Carinhos ambaye ni mshambuliaji mpya kupitia hiyo timu ambayo inafahamika kama Yanga. Ukiachana na hivyo, Wema Sepetu amekuwa ni mwanamke ambaye wengi zaidi wanamfahamu kupitia kazi yake ya urembo ambayo ilikuwa ni Miss Tanzania 2006. Wema Sepetu ameingia kwenye uigizaji na kitu ambacho kwa hivi sasa amekuwa kikiwekezea muda mwingi sana. Watu wengine kwa upande wao wakaamini kwamba huenda ukaribu wa Wema Sepetu pamoja na Carinhos unaweza ukawa ni ukaribu mzuri zaidi ambao huenda ukaja ukasaidia industry ya Bongo Movie kuweza kusogea mbali zaidi, yani watu kutaka kwamba huenda, kwa sababu kwa hizi tamthilia ambazo zinakuja hivi sasa ni tamthilia ambazo zinahusisha watu mbalimbali. So huenda Carinhos anaweza akaonekana kwenye baadhi ya vipande katika tamthilia ambazo Wema Sepetu anazifanya saa hii, na hii inaweza ikawa ni big moves kubwa sana ambayo Wema ameifanya, kwa sababu watu wengi wanatamani kuendelea kuona watu wengi zaidi kwenye tamthilia ambazo zimekuwa zikiendelea. Hii yote ni kuvutia tamthilia za Bongo Movie, lakini vile kuendelea kuongeza wigo la mashabiki wengi sana kufuatilia, kwa sababu tunaamini tamthilia hii ambako atakuja kuonekana kiungo Yanga, of course itasababisha hata watu ambao wanakuwa wakishabikia Yanga kuendelea kufuatilia zaidi tamthilia hiyo. So kama kwa upande mwingine Wema Sepetu amekuwa aki-aim kwa upande huo, basi ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu lengo tu ni kuendelea kukuza Bongo Movie, ama lengo ni kuendelea kusapotiana kwa namna moja ama nyingine, ili kila mmoja aweze kunufaika kutokana na support ambayo mwenzie amekuwa akimpatia. Na mwanamitindo huyu na mwigizaji Wema Sepetu kwa hivi sasa mahusiano yake yako private kidogo kwa vile ambavyo alivyozungumzia. So hata swala zima la kupost picha ya Carinhos zimekuwa tu ni hisia ambazo watu wanazihisi, kwa sababu bado Madam Wema Sepetu hajaamua kwenda clear kabisa na kuelezea kwamba haya ndio mahusiano ambayo yeye yuko naye. Na tufahamu tu mara nyingi Wema Sepetu katika mahusiano ambayo anakuaga naye ni mtu ambaye anakuaga muwazi sana, lakini kwa hili la 2020 ni kama ameamua kulifanya jambo ambalo limekuwa rasiri zaidi tofauti na mahusiano mengine. Wema aliishia kwa kwenye mahusiano na star kimziki Diamond Platnumz, ambako hili ni swala ambalo wengi zaidi tunafahamu kwamba Wema alikuwa ni mwanamke ambaye amesifika sana kwa kupendwa na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Kivile vile amekuwa kwenye mahusiano mengi zaidi. So hivi sasa ni kama watu wanakuwa wakiangalia next step ambayo madam ataichukulia katika kwenye mahusiano ambayo atakuja kuyaingia, itakuwa ni step ambayo ni nzuri ama itakuwaje? Ndio maana hata kwenye comment wengi sana ni kama mdisi ya Kutoka na Carinhos, kwa sababu tayari tunafahamu Carinhos ni mume wa mtu, na ukizingatia ni mtu ambaye amekuja tu Bongo hivi sasa, yani Wema bado hajapata nafasi ya kumfahamu zaidi, so yeye kuonekana kwa kwenye mahusiano naye inakuwa ni kitu ambacho hakiko poa sana. Kama nilivyokuelezea, Wema ni mtu wa watu, Wema ni mtu ambaye anapendwa sana na watu, so comment nyingi ambazo huenda kwa namna nyingine zikaonekana mbaya, lakini aim ya mashabiki ni kama tu kuonesha kwamba wanamjali Wema Sepetu na hawataki kitu kibaya kiweze kutokea kwa mwigizaji wa huyo Wema Sepetu. Sawa, we comment yako ipoje hapa? Picha Wema ambayo imezua tafrani kubwa sana, watu wengi wakihisi kwamba weza Wema Sepetu akawa amejihusisha kwenye mahusiano na kiungo huyo Yanga ambaye anafahamika kama Carinhos, na isije kwenye ile swala. Inawezekana labda Wema ameitumia kama kiki ama labda ni picha tu. Comment hapa bila kusahau subscribe pamoja na kugonga ile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.